Kwa hiyo nisisitize, endeleeni kujiamini, endeleeni kuwa na umoja, tumuunge mkono rais wetu. Na nasema hivyo, wanawake, tembeeni kifua mbele, mnaweza. Mfano mkubwa tunaye kiongozi wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Nchi imetulia haijatulia? Nchi imetulia haijatulia? Kimya. Na mimi namsaidia panyarodi no Dar es Salaam. Mama Samia oye! Yaani nchi imetulia kama maji mtungini, lakini jemedari ni Mama Samia Suluhu Hassan, ni mfano. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono na tubebe ujasiri wake, wanawake wote wa Tanzania kama Samia Suluhu Hassan. Tumeeleza habari ya vikundi, vikoba. Anatokea mwanasiasa mmoja anaponda vikoba, hamkuona jamani? Vikoba, unaponda vikoba. Yaani mimi ningekuwa mwanasiasa huyo, siku ya pili nitakiwa niwaombe wana vikoba wote Tanzania, niwaombe radhi. Na mtu ukiwa huna shida utadharau kila kitu. Ukiwa na mshahara mkubwa, ukiwa na wafadhili, huwezi kuelewa maana ya vikoba. Ndio maana unaweza kumtoa mke wake katika vikoba. Kwa hiyo huyo anayepiga vita vikoba na kutudhalilisha, huyo hana njaa, huyo hajui shida za wanawake wa Tanzania. Kuna watu wamefanikiwa kwa kuanza na kitu kidogo. Huwezi kuanza na kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kama mkuu wa mkoa, nimeshazindua mavikoba mbalimbali na akina Likokola, ninaendelea kuhamasisha vikoba. Msikatishwe tamaa. Kuna watu hawana shida. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya serikali, kwamba tunaamini wanawake wanaendelea kuwezeshwa kupitia katika mikopo ya halmashauri, wajasiriamali wadogo wadogo wanaanza. Na laiti kama huyo mwanasiasa angekuja siku ambao kulikuwa na maonyesho hapa ya biashara ya vikundi mbalimbali, tukamwonyesha watu wameanza na nini kwa vikoba. Watu leo vikoba wanabadilisha, wanataka kuanzisha mabenki. Huyu anaishi nchi gani? Kwa hiyo tutamleta Dar es Salaam aje yaone asili ya vikoba na mafanikio waliyopata wananchi na wanawake wa Tanzania.